Mambo hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambapo upo. Leo ni siku kubwa kwelikweli, tarehe 10 ya mwezi wa 6, siku kubwa kule barani Ulaya, lakini pia ni siku kubwa ulimwenguni kote kwa wanamichezo wote ambao wanapenda mchezo wa soka ambao mara nyingi unatukutanisha mara kadhaa na nyingi zaidi hapa na pale. Mimi na wewe mwanamichezo mwenzangu, leo ni vita ya mbinu na mapambano, ni vita kati ya klabu ya Manchester City, klabu ambayo inatajwa kuwa klabu bora barani Ulaya na duniani kote, dhidi ya klabu ya Inter de Milan. Ni leo katika mchezo wa fainali ya UEFA Champions League ambapo bingwa anakwenda kuamuliwa hii leo. Sasa mchezo huo ambao unakutanisha Manchester City dhidi ya Inter Milan hii leo utaamuliwa kwa sehemu kubwa mbili ambazo mara nyingi sana zimekuwa zikitajwa. Kwanza ni kwenye aina na ubora wa wachezaji ambao wapo nao Manchester City, na ipo wazi ya kwamba wanawazidi vitu vingi kwa mchezaji mmoja mmoja wachezaji wa Inter Milan. Lakini pia kwa upande wa coaching mara nyingi sana tumeshuhudia Pep Josep Guardiola akiwa na uwezo wa kubadili badili namna ya uchezaji wakati mchezo ukiwa unaendelea, lakini pia ni mtaalamu wake, amekuwa na utaalamu kwa kuwafanya wachezaji tofauti kuingia kwenye mfumo na namna zake za uchezaji kirahisi na kuendana vema as a team. Hivyo kimbinu kwa kiasi kikubwa sana Manchester City pia watakuwa na nafasi ya ubora kuwazidi Inter Milan chini ya Simone Inzaghi, kocha mkuu wa klabu ya Inter Milan. Lakini sasa jambo la pili, ukiachana na masuala ya ukocha, masuala ya ubora wa wachezaji, masuala ya mbinu, jambo lingine ambalo linatajwa zaidi kuwatofautisha wachezaji ama vilabu hivi viwili Manchester City dhidi ya Inter Milan ni kwamba mchezo huu utaamuliwa na namna ya mapambano ya wachezaji wenyewe sasa ndani ya uwanja, ambapo ile commitment ya wachezaji, namna watakavyokuwa wanajituma kuzuia kwa pamoja na hata kuchagiza mashambulizi kwa umoja wao, kufuata maelekezo na kuishi ndani ya mipango kwa nyakati zote, hiyo inakuwaga na nguvu sana, hasa kwa timu ambazo mara nyingi hazipewi nafasi kwa timu zenye wachezaji wenye quality kubwa. Na ni ukweli ulio wazi ya kwamba Inter Milan huenda ina aina ya wachezaji ambao ni wapambanaji hasa kwenye mpira kuwazidi labda Manchester City ambao wao wamedidi zaidi ama wamelalia zaidi kwenye ubora wao. Lakini pia hapo hapo kwenye mapambano kuna vitu ambavyo vinaweza kutengeneza nadharia tofauti ya mapambano kwa nyakati baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuchagia. Mfano, klabu ya Manchester City wao kwenye historia yao ya soka tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo hawana taji la UEFA Champions League. Na hivi karibuni msimu ule wa 2020-2021 hivi walilikosa taji hilo hatua ya fainali kabisa walipofungwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Chelsea. Lakini pia kuanzia kocha mpaka wachezaji kuna namna ya mapambano ambayo tunatarajia watakuwa nayo wenyewe kulipigania hilo kombe waliweze kulitwaa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao wanatamani kulitwaa kombe hilo kwenye historia yao ya uchezaji wao. Lakini pia Inter Milan wana historia nalo, wamelibeba mara tatu mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na bado haiwaondolei njaa ya mapambano msimu huu. Wanahitaji na wao pia kukamilisha treble, yani mataji matatu ndani ya msimu mmoja. Manchester City wao wamebeba mataji mawili mpaka hivi sasa msimu huu, lakini pia Inter Milan wamebeba mataji mawili pia, wanahitaji taji la tatu kuweka historia ya kukamilisha mataji matatu ndani ya msimu mmoja, ile wanaita treble. Sasa kuna baadhi pia wachezaji wa kuchungwa ambao tunaweza tukawatazama hii leo. Ni mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland, lakini pia kuna mchezeshaji De Bruyne, kuna Grealish, kuna Rodri eneo la kati pale la kiungo, lakini kuna Gundogan, kuna Bernardo Silva, lakini pia kumsahau golikipa wa Manchester City Ederson ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye footwork yake, kwa maana ya zile pasi ambazo anaweza kuchezesha timu kwenda mbele kushambulia dhidi ya Inter Milan. Lakini pia kwa upande wa Inter Milan kuna wachezaji kadhaa ambao wanaweza kuchungwa pia, kwa mfano mchezaji mshambuliaji Martinez, lakini kuna Çalhanoğlu, Lukaku, Barella, Dumfries, Brozovic, lakini pia kumchunga kipa wao Onana ambaye amekuwa na ubora mkubwa kwenye eneo la kufanya saves. Pep Alilikosa taji la UEFA Champions League akiwa na klabu ya Bayern Munich ambapo alifungwa na Inter Milan bao 2-0 msimu ule 2010 kama utakumbuka. Ni Pep Gurdiola kwenye historia yake amebeba UEFA mara mbili akiwa na FC Barcelona pekee. Alivyokuwa Bayern alifumuliwa fainali na Inter Milan. Hivyo hii leo ana kisasi chake yeye binafsi dhidi ya Inter Milan. Lakini pia Pep alilikosa taji hili akiwa na Manchester City, na ukiachana na utawala wake mkubwa Pep Gurdiola pamoja na Manchester City pale EPL, bado wanahitaji kuwa na alama nzuri kwenye Ulaya kwa ujumla, na ukitaja Ulaya basi unataja UEFA Champions League. Hivyo Manchester City wanamdai Pep Gurdiola taji la UEFA, pamoja kwamba wamemsapoti sana kwenye kufanya aina ya sajili ambazo amekuwa akizihitaji. Hivyo Manchester City inatarajia malipo kutoka kwa Pep Gurdiola. Lakini jambo lingine kubwa la msingi ni kwamba timu hizi zote mbili kama nilivyokuambia zinahitaji kukamilisha treble, yaani mataji matatu msimu huu. Yote hayo yanakwenda kukamilika usiku wa leo, usiku wa UEFA, usiku wa saa 4 usiku kwa majira ya saa za Afrika Mashariki, ndio tutakwenda kumfahamu nani bingwa wa UEFA. Je, ni Manchester City kwa mara ya kwanza ama Inter Milan kwa mara ya 4 kwenye historia yao? Asante kwa muda wako. Hii ni AckySportGazette yangu, majina ni Aucland Mudu. Tukutane majira ya saa 6 hivi kupeana matokeo ya mchezo huu na yote ambayo tumeyajadili yatakwenda kupata solution. Asante kwa sasa na kwa heri.